Simulizi Mix. Karibu sana katika simulizi fupi iitwayo Demu Kafia Ghetto. Mtunzi wa simulizi hii ni Bwana Hans Maslin na msimuliaji wako ni mimi Director Owen. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Simulizi Mix. Hashim akiwa kachanganyikiwa asijue nini la kufanya mara baada ya msichana aliyekuwa akimburudisha kwa kumpa utamu dakika chache zilizopita akiwa hajitambui, yaani pumzi hazikuwa zikimtoka tena kama hapo awali alivyokuwa akifanya. Na kilichozidi kumpa mawazo na kumchanganya akili ni binti huyo kupoteza uhai kabisa akiwa ndani ya geto lake, tena kwenye kitanda chake. Alimkumbuka binti huyo dakika chache nyuma zilizopita ambapo alikuwa hai na pumzi zake na furaha za hapa na pale zikitawala kati yao. Mawazo yake yalienda mbali mpaka akakumbuka usiku wa kuamkia siku hiyo ya tukio hilo ambayo binadamu yeyote hati. Alikumbuka jinsi alivyokuwa akiongea na mwanadada huyo kupitia simu zao za mkononi. Baby, I miss you. Maana sio kwa ugumu huu nilionao. Unakumbuka mara mwisho kutana ilikuwa lini? Hashim alivuta kumbukumbu hizo ambapo alikuwa akimuuliza swali mrembo wake kupitia simu, ambaye kwa sasa alikuwa akimtazama kitandani ambapo alikuwa hapumui wala kufurukuta. Jamani baby, najua lakini ndo hivyo, masomo yamenibana kweli yani. Mwanadada huyo aliyekuwa akijulikana kwa jina la Najma akaongea kwa mapozi kupitia simu yake ya mkononi kumjibu Hashim aliyeuliza swali lile kwa huba. Basi fanya kesho uje bwana, maana nitakufa mwenzio kwa ugumu yani. Hashimu alichombeza huku akipeleka mikono yake ndani ya bukta laini aliyovalia usiku huo. Afu na masiala wewe, Najma aliongea huku akicheka. Ah baby, hicho kicheko chako ndo unanimaliza kabisa yani. Nakumbuka tu utamu wako huku. Fanya bwana kesho uje baby. Baby, na homework nyingi mno, sidhani kama nitakuja. Najma akatoa kauli hiyo iliyosababisha mudi kukata kwa kijana Hashim aliye na uchu wa kumrarua mwanadada huyo. Najma akaigundua hali hiyo mara baada ya kumuona mwanamume wake akiwa kimya. Baby, Najma akaita. Naam. Hashim akaitika. Mbona hivyo au uongei? Najma akaongea kiupole. Umeniuzi sana. Yaani homework ndio inakuwa ya muhimu kwako kuliko mimi mpenzi wako? Unataka useme homework ndio zitakazo kutatulia shida zako za kimwili na mahitaji mengine? Hashim akauliza akionyesha kughadhabika sana. Hapana mpenzi, usilinganishe wewe na homework. Kila kitu kina umuhimu wake kwa muda fulani. Hakuna, we kama umepata mwanaume mwingine sema tu. Hashim aliongea kwa jazba huku akikata simu ile. Simulizi Mix. Kumbuka mpenzi msikilizaji, haya yote ni mawazo ambayo Hashimu alikuwa akiyakumbuka mara baada ya kumwona mpenzi wake huyo akiwa hajitambui tena, yaani amefariki. Mara simu yake ikaanza kuita, aligundua kuwa ni Najma wake. Akapokea. Akakaa kimya asizungumze lolote mara baada ya kupokea simu ile. Hello mume wangu. Najma alianza kuongea huku akimuita Hashim huku akikaribia kulia. Hashim kwa kiburi akabaki kimya, na hii huwa ni tabia ya wanaume wengi sana. Huwa wanapenda kutingisha viberiti kwa kupima reaction za wapenzi wao. Jamani mme wangu, naomba unisamee, umenielewa vibaya. Nakupenda sana na sitaki nikukose. Bado nakuhitaji na lengo letu la kuoana litimie. Sitaki masomo ndio yakatishe penzi letu. Kwanza masomo yenyewe hayana hata umuhimu kwangu zaidi yako. Nakupenda sana Hashim na nipo tayari kuja kesho. Najma aliongea huku akitokwa na kwiki za vilio na ni wazi alikuwa akilia. Hashim alijikooza na kuweka koo sawa kabla ya kuanza kuongea. Nakupenda sana Najma wangu, na haujui tu jinsi gani ninavyohitaji kuwa na wewe usiku na mchana.
Napenda mazuri yako katika masomo, ila nami ninapokuwa na kuhitaji napenda sana unisikilize, na ikiwezekana basi unitimizie lile takwa langu. Nadhani tukifanya hivyo hatutokosana mke wangu. Hashim akaeleza kwa upole na kwa sauti ya mahaba. Basi usijali mume wangu, kesho nitakuja. Nimefurahi kusikia hivyo, lakini naomba hiyo kuja yako iwe ya kweli na ya kutoka moyoni. Nimeridhia kabisa mume wangu, na mimi nina hamu na wewe kweli yani. Basi baada ya kauli hiyo, vicheko ndivyo vilitawala kwa wawili hao hadi pale walipoagana na kuulizana siku hiyo ya kukutana watapenda kula vyakula gani, kisha kukata simu na kila mmoja kulala akiwa na tegemeo la mwenziwe kuja siku ifuatayo. Basi siku iliyofuata Najma alianza safari yake kuelekea kwa mpenzi wake huyo ambaye hata nyumbani kwao hakuwa akifahamika na wala yeye Najma hakuwa akitambulika kwa kina Hashim, zaidi ya kuishia kutambulishana kwa marafiki tu. Muda mchache baadaye mlango wa geto la Hashim ulikuwa ukigongwa na baadaye Najma akazama ndani akiwa na furaha baada ya kukaribishwa na mpenzi wake huyo wa maisha. Wakakumbatiana kwa furaha huku akipeana mabusu kede kede. Hashim alimwandalia mpenzi wake chakula ambacho waliambizana wapikiane, wakaanza kula wote huku akiwa na furaha. Baada ya chakula hicho, kitendo kilichofuata ni kupeana utamu. Kwa uchokozi kabisa, Najma akamuanza kaka huyo na hatimaye wote walijikuta wakizama katika bahari ya mahaba, wakipeana utamu ambao hata wazungu walipojaribu kuleta midoli ya kike, laanatullah, yenye uke na majimaji ya uke, bado radha haiwi sawa na ile ya asili. Mungu fundi bwana. Mara baada ya kumaliza mzunguko wa kwanza kila mmoja, hapo ndipo lilipotokea tukio la kustaajabisha kwa Najma alikata upepo. Lakini kukata upepo huko kwa Najma hapo awali hakumshangaza sana Hashim, kwani aliwahi kusikia kuna baadhi ya vilele humkatisha upepo mwanamke na kuzimia kwa dakika kadhaa, lakini alizidi kupatwa na wasiwasi kadri dakika zilivyozidi kupita hadi pale alipopata wazo la kumpima mapigo ya moyo, ndipo aligundua binti huyo si binadamu tena bali ni marehemu. Hashimu alichanganyikiwa mno na hapo ndipo akawaza asingemlazimisha binti huyo kuja kwake, lakini alibaki kuwa majuto ni mjukuu. Kijasho chembamba kikaanza kumtoka na hatimaye jasho zito lilitapakaa mwili wake na kujikuta akiloa mithili ya mtu aliyenyeshewa na mvua. Alijaribu kumtikisa Najma lakini wapi, Najma hakuweza kufanya tena alilotaka yeye kufanya. Machozi pekee ndio yalikuwa yakimchilizia katika macho yake huku asitokwe na sauti ya kilio. Najma, Najma mpenzi wangu, mbona unifanyia hivi? Usinifanyie hivyo basi. Siku zote ulikuwa ukiniheshimu na kulifanya lile nililokuwa nalitaka. Basi nakuomba uamke hata kidogo ukafie nyumbani kwenu. Nitaeleza nini mimi wazazi wako eh? Nijibu basi Najma, jamhuri je itaniacha salama kweli? Hashimu aliongea huku akimtikisa Najma aliyelala na asisikie lolote la duniani zaidi ya kujibizana na viumbe wa mji usiojulikana huko kuzimu. Hashimu akasimama akazielekea nguo zake alizozivua muda mchache baada ya kuanza purukushani na Najma. Kwa jinsi alivyochanganyikiwa na wala hakujua kuwa vesti yake ndo alikuwa kaivalia kuficha viungo vyake vya asili na kisha kufuatia suruali, na juu alivaa shati akivisiganisha vifungo vyake ama vishikizo. Hakuwa mwenye kujua nini la kufanya, akatoka nje ili aweze kuona kama kuna watu nje hapo ili ajue kipindi Najma alipokuwa akiingia alionwa au la. Alipotoka nje akakutana na kundi la wakina mama waliokuwa wakisukana huku wengine wakipiga stori za umbea. Alirudi ndani upesi huku akihema kwa kasi. Jamani Mungu wangu, mimi nimekukosea nini jamani? Mbona Ijumaa na siku zaidi nilikuwa nikiswali tu. Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, naomba unisamee mimi, mrudishie tu fahamu angalau kwa dakika 5 tu mpenzi wangu ili nimpeleke kwao. Hashimu alizidi kujilaumu huku akifanya maombi hayo. Alisahau kuwa Mwenyezi Mungu huwa asikilizi dua ya mtu likishatokea jambo ama dakika za mwisho za kutokea jambo baya.
Na hapo tunajifunza hili kwa kupitia mfano wa Farao ama Firauni ambaye alifanya toba akiwa anakaribia kufikiwa na mauti. Akili moja ikamjia Hashim, akaiunga mkono akili hiyo. Alichukua simu yake ya mkononi na kuzitafuta namba za rafiki yake kipenzi ambaye shida nyingi walikuwa wakitatuliana, ile ya pesa na hata ile ya kusaidiana shida za kiume kama kutongozeana ama kuunganishiana madeni. Akampigia simu. Baadaye simu ikapokelewa, akamweleza kila kitu rafiki yake huyo, na bila kuchelewa rafiki yake huyo akaja nyumbani kwa Hashim. Du, mwanangu, huu msala unanikumbusha wimbo wa Usini Machozi wa Kafia Ghetto, aisema janga babake. Rafiki yake huyo alijitambulika kwa jina la Shaks, aliongea huku akimwangalia Najma pale kitandani akiwa ahemi wala hapumui. Unanishauri nini sasa mwanangu? Hashim akauliza huku akikaribia kulia. Hebu tukae chini kwanza. Wakakaa. Msala kama huu hayati babu yangu mzee Kigumi, Mungu amlaze mahali pema peponi, aliwahi kunihadithia kwamba uliwahi kutokea kama huu huu miaka hiyo ya 70 hivi pale mtoni Mtongani, lakini jamaa alisolve kwa kuwa kipindi kile hakukuwa na watu wengi. Alizungumza Shaks. Alisolve vipi? Hashim akahoji kwa matumaini. Yeye na rafiki yake wakaandaa jeneza na alfajiri wakaanza safari ya kwenda kuzika. Na kadri walivyokuwa wakipita njiani, kwa kuwa walikuwa wakimtasbihi Mwenyezi Mungu kwa kusema la ilaha illa Allah. Basi walipokuwa wakipishana na watu wanawasaidia kubeba, na mwisho wa picha wao wakajitoa na kuachia msala huo hao watu. Simulizi Mix. Kwa mara ya kwanza Hashimu anacheka. Ehe, ikawaje? Akauliza kwa shauku. Ndio hivyo. Wao wakasepa sasa, wale wabebaji mbele wakaulizana maiti na ziko wapi? Lakini hakukuwa na mtu wa kujua kwa kuwa wahusika walishaondoka. Hivyo maiti ikapelekwa polisi na msala ukapona kihivyo kwa wale jamaa. Shaks akamaliza kutoa kisa hicho kifupi kilichofanana na tukio lililomkuta rafiki yake. Sasa njia yetu tusaidia na sisi? Hashimu akauliza. Hapana bwana, siku hizi sio kama zamani. Labda nikuulize swali, kuna mtu asiyekujua hapa mtaani? Shaks akauliza swali ambalo Hashim akatikisa kichwa kukataa. Sasa je, itakuwa msala? Mimi nafikiria kitu kimoja. Shaks akaongea huku akitulia kidogo. Hashim akamtazama kwa shauku. Shaks akaendelea. Na tusubiri ingie giza kisha tukamtupe dampo, au unasemaje? Ah, wewe jamaa sio tupo grit kinoma, ni safi sana achali yangu. Hashimu alikubaliana na mawazo hayo ya rafiki yake. Ndipo akaanza kutafuta viroba na kumuingiza Najma ambaye maskini thamani yake duniani ilikuwa imeshaisha. Wakafanikiwa kumweka ndani ya viroba hivyo. Wakafunga mlango na kutoka ndani humo wakiacha maiti ya Najma. Lengo ni kwenda kujizubaisha mtaani ili tu muda usonge mbele. Wakaingia mtaani na kuendelea stori na washikaji wengine huku siri yao ikibaki baina yao. Kweli giza lilipoingia wakaanza safari kuelekea katika geto la Hashim, lakini walipofika bado waliwakuta wakina dada wa mtaani hapo wakisukana na wengine kuuza biashara eneo hilo, kwani chumba chake kilikuwa katikati ya mtaa wa Uswahilini uliochangamka. Aha, Hashim umetoka kumsindikiza mlembo nini? Dada mmoja alikuwa akimsuka mwenzie akatania. Hashim akashtuka mno, lakini akalipoteza swali lile. Wakapita moja kwa moja hadi katika geto la Hashim. Bado maiti ya Najma iliyokuwa imefungwa kwenye viroba iliendelea kusabahi chumba kile. Walikaa humo hadi pale nje kulipokuwa kumetulia tuli, yaani hakuonesha dalili za kuwepo kwa mtu, na baada ya kuhakikisha hilo walitoka na mzigo wao wa maiti ile ya Najma. Walitembea njiani wakihangaika na maiti hiyo, hakika ilikuwa ni nzito haswa. Baada ya kukatisha kona za vichochoro mbalimbali za mtaa wao, wanafanikiwa kutokea kwenye dampo mashuhuri, mtaa wa tatu kutokea kwao. Wakaiacha maiti hiyo wakiwa hoi wanatweta. Maskini, bahati mbaya hawakujua kuwa zama zimebadilika, kwamba kwa sasa kwa kutumia alama za vidole tu maarufu kama fingerprint, basi mtu aliyeshika kitu au mahala popote pale anaweza kugundulika kwa taarifa zake zote, yaani kuanzia jina, sura, na ukiongeza na hii mitandao ya simu tunayotumia ndo basi utajulikana mpaka ulipo, hata ujichimbie wapi sijui. Hawakulijua hilo. Laiti kama wangelijua hilo basi wangeshauriana hata kwenda kuitupa maiti ile baharini, mtoni au sehemu yote yenye maji mengi kiasi cha kuweza kuizamisha maiti ile katika maji kwa muda, maana maji huweza kufuta alama za vidole alimaarufu kama fingerprints. Ila wao wakaondoka huku wakifurahia wameshinda. Wakafika geto kwa Hashim na kulala. Usiku huo haukuwa mzuri kwa Hashim, kwani ndoto mbalimbali za malalamiko toka kwa mpenzi wake huyo ambaye maiti yake waliitupa jalalani zilimsakama usiku mzima. Ulikuwa ni usiku wa magutugutu hadi pale kulipokucha. Asubuhi aliandaa chai na kuanza kunywa, na siku hiyo Shaks aliamua kushinda nyumbani hapo kwa rafiki yake kumpa kampani kwa yale yaliyomkuta jana yake. Mida ya jioni wakiwa wakiendelea kupiga stori za hapa na pale kupoteza mawazo, ghafla hodi ilisikika kutokea mlangoni. Hashimu akaenda kufungua mlango huo, ndipo akakutana mwenyekiti wa mtaa huku akiwa na vijana wawili waliovalia suruali za vitambaa na mashati walioyanogesha kwa kuchomekea. Moyo wa Hashim ukafanya paa. Shikamoo mzee, akasalimia kwa hofu. Marahaba. Wewe si ndio Hashim na ni rafiki yake na Shaks? Mwenyekiti akauliza. Ndiyo mzee. Rafiki yako yuko wapi? Mara akadakia mmoja wa wale wanaume wawili kwa kuuliza swali. Yupo ndani, Hashim akajibu kwa uoga. Mwite. Akamuita na muda si mrefu Shaks akatokea. Sasa vijana, hawa ni maaskari wamenifuata nyumbani kwangu kwa lengo la kuwatafuta nyinyi ambao mna kesi ya kujibu mara baada ya maiti kuokotwa jalalani na baada ya kufanyiwa uchunguzi wa alama za vidole imeweza kuthibitisha kuwa nyinyi ndio mmehusika na kuitupa maiti pale. Mwenyekiti akaeleza. Si Shaks peke yake ndio aliyeshtuka, bali hata Hashim pia alishtuka. Basi askari hao wakafanikiwa kumchukua Hashim na Shaks, lakini walipofikishwa kituoni baada ya kuhojiwa wakatoa maelezo yote kuhusiana na ile maiti. Na kweli maiti ile ilifanyiwa uchunguzi zaidi, iligundulika chanzo cha kifo cha maiti ile ni shinikizo la damu alimaarufu kama pressure. Yaani inaonekana kutokana na raha ya kilele alichopewa Najma ikapelekea mpaka kupandisha pressure na hatimaye umauti ukamfika. Hashim alikutwa na hatia ya kuua pasipo kusudia na kuhukumiwa kifungo cha miaka 5 kulingana na mujibu wa sheria, na hata Shaks pia akafungwa miaka hiyo hiyo kwa kosa la kusaidia uhalifu. Basi Najma akazikwa na huo ukawa ndio mwisho wake wa safari yake hapa duniani. Sikiliza mpaka mwishoni kabisa ili uweze kupata kutazama video ya Kafia Ghetto kutoka kwa mwanamuziki mahiri Hussein Machozi. Ni mwishoni mwa simulizi hii fupi. Mwisho. Na huo ndo mwisho wa simulizi hii fupi ya Dem Kafia Ghetto. Nikukumbushe tu simulizi hii fupi imetungwa na mwandishi mahiri Bwana Hans Maslin na kusimuliwa nami Mr. Director Owen. Lakini simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment, ambapo simulizi fupi hii na nyingine nyingi nzuri ndefu pia zinapatikana ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix. Hivyo tembelea YouTube channel ya Simulizi Mix na subscribe kwa ajili ya simulizi mpya ndefu na fupi nzuri zinazokuja. Lakini nikuulize swali mpenzi msikilizaji, kama ni wewe ndio angelikukuta haya yaliyomkuta Bwana Hashim, ungeweza kufanya nini? Mimi nitakuwa wa kwanza kucomment, yani mimi Mr. Director Owen, utakuta comment yangu japo itasomeka Simulizi Mix, lakini jua mimi ndo nimecomment kitu ambacho ningeweza kufanya kama yangeweza kunikuta haya. Lakini pia wewe nawe usiache kucomment ungeweza kufanya kitu gani kama angeweza kutokea haya. Haijalishi ni binti au wa kiume, hakikisha umeacha comment, chukulia wewe ndio amekukuta, ungefanya nini? Tukutane katika comment section. Kama hufahamu jinsi ya kucomment, basi hapa unapokuwa unaangalia video hii, kama upo YouTube, scroll down, yani shuka chini, yani shuka chini mwishoni kabisa utapita video kadhaa, alafu mwishoni kabisa utaweza kuziona comment ikiwepo ya kwangu kabisa ikiwa ya kwanza. Oh, alafu wewe utaona sehemu ya kuweza kucomment. Baada ya kusoma comment yangu na ya wadau wengine, utaona sehemu ambayo kibofya unaweza ukaandika kisha ukatuma comment yako na tukaweza kuipata kupitia hapo. Asante na endelea kuwa nasi Simulizi Mix Entertainment kwa burudani zaidi. Ila wakati una comment, endelea kupata wimbo huu wa Kafia Ghetto kutoka kwa mwanamuziki mahiri Hussein Machozi. Mimi na wewe tena katika simulizi nyingine. Ni ndani ya Simulizi Mix na Simulizi Mix Entertainment. We touch your feelings. Oh yeah, tunagusa hisia zako. Simulizi Mix.
Siku nyingi binti namfukuzia, alishantosa nishakata tamaa. Sikujua kama kwangu wangekuja, nilitoa matumaini ya kumpata. Siku nyingi binti namfukuzia, alishantosa nishakata tamaa. Sikujua kama kwangu wangekuja, nilitoa matumaini ya kumpata. Leo ikaja mwenyewe mchumba, geto kwangu mpaka ndani kaingia. Nilimuuliza naweza kukusaidia, akacheka kisha kaniambia, ombi langu lile amenikubalia. Siku zote alikuwa akinifikiria, niliruka kwa furaha kubwa sana, sikuamini kama mchumba ningempata. Silojua ni usiku wa giza, ningetambua bora ningemtimua. Silojua ni usiku wa giza, ningetambua bora ningemtimua. Nani ataniona mimi kweli? Nani nikimwelezea ataniamini? Nani ataniona sio katili? Nani atanisaidia mimi? Nani ataniona mimi kweli? Nani nikimwelezea ataniamini? Nani ataniona sio katili? Nani atanisaidia mimi? Baada ya story binti nilimuuliza kinywaji gani angeweza kutumia, alinieleza kisha mimi nikainuka nikaelekea dukani kununua. Baada ya story binti nilimuuliza kinywaji gani angeweza kutumia, alinieleza kisha mimi nikainuka nikaelekea dukani kununua. Baada ya kurudi ndipo kizaza, binti alikuwa kitandani kajilaza, nilimwamsha lakini hakuamka, pumzi zake zilikuwa zimekata, nilidhani labda kazimia, maji ya baridi kichwani nilimwagia, lakini hata hakushtuka. Alikuwa tayari ameshakufa. Nimekwisha husini bila kujua, alikuwa tayari ameshakufa. Nimekwisha machozi bila kujua. Nani ataniona mimi kweli? Nani nikimwelezea ataniamini? Nani ataniona sio katili? Nani atanisaidia mimi? Nani ataniona mimi kweli? Nani nikimwelezea ataniamini? Nani ataniona sio katili? Nani atanisaidia mimi? E Mola, nimekosa nini? E Mola, niokoe mimi. E Mola, basi nipe akili, mimi nifanye nini? E Mola, nimekosa nini? E Mola, niokoe mimi. E Mola, basi nipe akili, mimi nifanye nini? Furaha yangu imekuwa kilio changu, kilio changu. Furaha yangu imekuwa kilio changu. Ndoto zangu leo majonzi kwangu, tawaeleza nini walimwengu? Ndoto zangu leo majonzi kwangu, tawaeleza nini walimwengu? Vipi wataniona